Baada ya kutangazwa kuwa mshindi wa uraisi kwa mara ya pili baada ya wananchi kuamua kupitia sanduku la kura mnamo Oktoba 28 mwaka huu, Daily News Digital inakuletea historia fupi ya Dr. John Magufuli. Dr. John Magufuli alizaliwa Chato mnamo Oktoba 29 mwaka 1959. Alianza safari yake ya masomo katika shule ya msingi Chato mnamo mwaka 1967. Alijiunga na masomo ya sekondari katika seminari ya Katoke kisha Lake Sekondari kati ya mwaka 1975 hadi 1978. Kati ya mwaka 1979 hadi 1981, Dr. Magufuli alijiunga na masomo ya kidato cha tano na cha sita katika sekondari ya Mkwawa mkoani Iringa. Alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kusomea diploma ya ualimu katika masomo ya sayansi. Alijikita katika masomo ya kemia na hisabati kisha akasomea shahada chuoni hapo mnamo mwaka 1988. Alisomea shahada yake ya uzamili ya sayansi. Awamu hii alijikita kwenye somo la kemia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kati ya mwaka 2006 na alitunukiwa shahada ya uzamivu mnamo mwaka 2009 kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dr. Magufuli aliajiriwa katika sekondari ya Sengerema akifundisha masomo ya kemia na hisabati. Akiwa na taaluma yake ya kemia, Magufuli aliacha kufundisha na kwenda kuajiriwa na chama cha ushirika cha Nyanza kama mkemia wa kiwanda. Alifanya kazi kiwandani hapo kutoka mwaka 1988 hadi 1995 ambapo alijiingiza rasmi katika siasa na kugombea ubunge kwa tiketi ya CCM katika jimbo la Chato na kushinda kiti hicho. Chini ya utawala wa hayati Benjamin William Mkapa, Dr. Magufuli aliteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi baada ya kufanikiwa kutetea kiti chake cha ubunge wa Chato mwaka 2000, aliteuliwa kuwa waziri kamili katika wizara hiyo. Baada ya kutetea kiti cha ubunge wa Chato katika uchaguzi wa 2005 na 2010, alipata fursa nyingine ya kuteuliwa nafasi ya uwaziri wa ardhi, nyumba na makazi, kisha wizara ya mifugo na uvuvi. Wizara yake ya mwisho ilikuwa ni wizara ya ujenzi. Dr. Magufuli amemuoa Janet Magufuli ambaye naye kitaaluma ni mwalimu. Wakati Dr. Magufuli alipochaguliwa na kisha kuapishwa kama rais wa nchi ya Tanzania mnamo mwaka 2015, mkewe Mama Janet alikuwa anafundisha katika shule ya msingi Mbuyuni jijini Dar es Salaam.